Rais wa Tunisia Kais Saied hivi karibuni alisema wahamiaji kutoka kusini mwa jangwa la Sahara wanatishia utambulisho wa kitaifa wa nchi hiyo. Alitaka kukomesha uhamiaji haramu kwa wahamiaji wa Afrika nchini humo, huku wengi wao wanaiona Tunisia kama njia ya kuelekea kutafuta maisha bora barani Ulaya. Baada ya matamshi hayo, inaripotiwa wahamiaji wengi walipoteza kazi zao na makazi. Wengine walilalamika kuhusu kushambuliwa kimwili. Kwa mujibu wa kituo cha Afrika cha mafunzo ya kimkakati, takriban wakimbizi wa ndani milioni 36, wakimbizi na wanaotafuta hifadhi, wanaishi katika eneo la kusini mwa jangwa la Sahara. Wengi wanatokea Ethiopia, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Sudan Kusini na Somalia. Uhamiaji umechochewa na kuongezeka kutokana na kukosekana kwa usalama, ukiukaji wa haki za binadamu na mabadiliko ya tabia nchi. Maeneo makuu ya wakimbizi wa Afrika na wanaotafuta hifadhi ni Uganda, Ethiopia na Sudan. Uganda iliongoza orodha hiyo mwaka uliopita ikiwa na wakimbizi milioni 1.5. Nchi za Afrika Kaskazini zina rekodi tofauti katika kukabiliana na uhamiaji wa kusini mwa jangwa la Sahara. Katika miaka iliyopita, wahamiaji waliokwama waliachwa bila chakula katika eneo la wazi la jangwa kati ya Algeria na Niger. Idadi ya watu wasio na makazi, wakimbizi na wahamiaji ni jambo la kawaida katika eneo la kusini mwa jangwa la Sahara. Hali hiyo huenda ikaendelea, lakini kwa sasa Waafrika wengi wanapendelea kubakia karibu na nyumbani namna inavyowezekana.